Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea taarifa ambayo sio nzuri kiasi kikubwa. Ni taarifa ya maradhi kwa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, mwanajamii mwenzetu ambaye ameweza kupatwa na maradhi. Hapa nakuwa namzungumzia Dr. Louis Shika almaarufu kama 900 Itapendeza. Na imani watu wengi nikizungumza hivi mtakuwa mnamkumbuka. Dr. Louis Shika ni miongoni mwa Watanzania ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana mwishoni mwa mwaka 2018 kuelekea 2019, na alipata umaarufu huo baada ya kuweza kujitokeza katika mnada wa nyumba za serikali ambazo zilikuwa zikiuzwa, na yakawa anasema watu wanasema kwamba mimi na milioni ngapi, mimi na milioni ngapi, ya mwisho wa siku akasema milioni 900 itapendeza. Kwa hiyo akajikuta amejipatia umaarufu mkubwa sana mpaka leo amekuwa akifahamika kwamba 900 itapendeza. Sasa tunafahamishwa kwamba Dr. Shika ni mgonjwa, yuko hoi hospitalini katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, na ameweza kupatiwa matibabu katika kitengo cha dharura, lakini mpaka sasa bado hali yake haijakuwa nzuri kabisa, na bado ugonjwa unaomsumbua haujaweza kuwekwa wazi kwamba ni ugonjwa gani ambao unamsumbua. Kwa hiyo tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu amponye aweze kurejea katika hali yake ambayo alikuwa nayo awali. Lakini siku za hivi karibuni Dr. Shika ameonekana katika picha tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikipigwa akiwa hana hali nzuri kiukweli. Anaonekana kama yupo katika majalala, stendi, sehemu ambazo utaingia utakuta wenye matatizo ya akili au wenye maradhi ambayo amekuwa sugu, ambao yani hivyo. Kwa hiyo kumuona sehemu kama zile watu wengi kweli iliweza kuwaumiza, lakini kabla hajapatiwa ufumbuzi na jambo halijaweza labda kufahamika nini ambacho kimekuwa kimsumbua mpaka hivyo, hatimaye tumepata taarifa za kuumwa kwake. Nimeikuta taarifa katika sehemu moja hivi tukipatiwa, nikasema si mbaya nikija kukufahamisha na wewe uweze kujua kinachoendelea. Inasema kwamba imeripotiwa kuwa Mtanzania Dr. Louis Shika amepelekwa hospitali hoi, na taarifa hizi tumepatiwa na rafiki zake, watu wake wa karibu ambao wameweza kutoa taarifa hizo na kusema kwamba anaumwa hoi, amepelekwa katika hospitali ya Mwananyamala. Dr. Shika ambaye kwa sasa maisha yake inaelezwa kuwa analala kwenye kituo kimoja cha daladala jijini Dar es Salaam, bado haijajulikana ugonjwa unaomsumbua. Mganga wa zamu wa hospitali ya Mwananyamala Benedetta Mosha amethibitisha kumpokea Dr. Shika akitokea katika hospitali ya Sinza. Alisema kwamba mganga, na mnukuu mganga katika kauli ambayo imeandikwa, tumempokea jana jioni na tulimpatia matibabu katika kitengo cha dharura, hali yake ni shwari. Kwa mujibu wa mganga wa zamu katika hospitali hiyo ya Mwananyamala Benedetta Mosha, alieleza kwamba wamempokea katika kitengo cha dharura kwa sababu alikuja na ambulance, labda ile yuko hoi na kuambia anakimbizwa na ving'ora. Kwa mwisho wa siku akawa amempokea, wakampatia matibabu ya haraka, na anasema kidogo hali yake imeanza kuwa shwari, na akasema kwamba katika matibabu aliyompatia, kwa hiyo tumuombe, tuendelee tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amponye, kwani walianza kumpatia matibabu jana hiyo hiyo baada ya kupokelewa akitokea katika hospitali ya Sinza. Kwa hiyo kiukweli inasikitisha sana ukilinganisha na taarifa zake ambazo zimekuwa zikisambaa hivi juzi juzi zimetoka hapa, inakuwa inaumiza kiasi kikubwa. Tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu aweze kumponya. Kwa wewe ambaye umfahamu Dr. Shika, naweza nikakurejesha nyuma katika kipindi kile ambapo Dr. Shika alipoanza kufahamika. Nakumbuka kuwa kuna uuzwaji wa nyumba za Lugumi. Dr. Shika akajitokeza katika mnada huo, na alipojitokeza, kama ambavyo unajua, let's say kama benki inauza nyumba au ni serikali, mtu alichukuaga mikopo huko ameshindwa kulipa, wanamuuzia nyumba zile. Unakuta wanapokuwa wanauza nyumba watu wanakuwa ni wengi. Kama umewahi kujitokeza katika minada ya aina hiyo, huwa anasema mimi na milioni 10, mimi na milioni 20, mimi na milioni 50, yani wanakuwa wanapanda dau. Kwa hiyo walivyokuwa sehemu kama ile, Dr. Shika naye alijitokeza. Watu wengi tulikuwa tumfahamu kabisa, tulimfahamu kuanzia pale. Kwa akajitokeza pale akaanza kusema 800, 700. Watu yeye akisema 600, mtu akasema 700, mtu mwingine akasema 800. Dr. Shika mwisho wa siku akajitokeza akasema 900 itapendeza. Kwa hiyo ikafikia pesa kubwa sana ambayo watu hawawezi kupanda eti milioni 1000, unaona? Kwa hiyo ikabidi waishie pale kwenye milioni 900 itapendeza. Kwa hiyo wakawa wanasubiri sasa wamkabidhi zile nyumba. Wakamchukua kama ambavyo unajua yule ameshakuwa milionea sasa, waende wakabidhiane ili aweze kuchukua zile nyumba. Baada ya kumchukua kwenda naye katika hatua za kisheria, labda waende wakapeane, wakasign document nini na nini. Kufika kule kumbe Dr. Shika hana pesa. Pale ndipo ambapo watu wakasema, he, hana pesa, imekuwaje? Waandishi wakachoka. Waandishi kabidi waanze kufuatilia, na baadhi ya wale wauzaji wa zile nyumba ambao walikuwepo pale hadi wakawa wamechanganyikiwa, inakuwaje huyu mtu? Kwa Kwa kufuatilia wakakuta ni mtu ambaye alikuwa hana pesa. Watu wakasema au labda ni mgonjwa wa akili, anasumbuliwa na maradhi ya akili, hebu tufuatilie. Akawa ni mzima, hasumbuliwi na maradhi ya akili, kusema kwamba labda ana maradhi ambayo yanamsumbua ndio maana alijikuta kama vile ameropoka au aliongea ilikuwa sio akili yake, kumbe ni mtu mzima. Kwa hiyo baada ya pale Dr. Shika akajizolea umaarufu mkubwa. Nakumbuka ni kama vile alichukuliwa hatua za kisheria, akawa amewekwa ndani ili kuweza kufuatilia uchunguzi vizuri, wakafuatilia, lakini akaja akatoka. Alivyotoka akafanya interview akasema, mimi na hela zangu ziko Urusi, sababu alikuwa anaishi Urusi. Kwa hiyo akasema kumbe pesa ziko Urusi haziko Tanzania. Kwa kana anasubiri zile pesa zitoke Urusi zije Tanzania alafu alipie zile nyumba. Lakini ameharibu mnada wao kwenda kuuza pale pale. Sasa yeye anasubiri pesa itoke Urusi, itakuja lini? Kwa hiyo kama ambavyo unafahamu, mnapokuwa katika mnada, atakayepatikana ndiye mshindi, ameshinda lile dau, anaenda anatoa kiasi kadhaa cha zile pesa, anakabidhiwa nyumba zake. Sasa wewe unakuja kusema tena pesa zitoke Urusi. Watu watasubiri mpaka lini hizo pesa zije zitoke Urusi? Kwa hiyo ikawa inaleta mkanganyiko fulani, lakini kiukweli alipata umaarufu mkubwa sana. Nakumbuka alifanya matangazo ya betting, yani matangazo mengi mengi. Kuna mtandao pia wa simu alifanya nao matangazo 900 itapendeza, kwa vifurushi vikaja vya 900 itapendeza sana. Yani akawa miongoni mwa watu yani mashuhuri. Sasa anaenda huku utamuona. Nakumbuka kuna mwandishi mmoja akawa meneja wake, sasa akawa anasimamia kazi zake. Sijui kuna watu wanahitaji mgeni rasmi, Dr. Shika amejitokeza, mpaka ikafikia hatua akawa na msanii wake, unajua anakuja kumsaini msanii wake, watu wakasema Dr. Shika ana hela, mpaka ameleta msanii. Kwa mambo yakawa mengi sana, lakini watu wakawa wanasubiri zile pesa zake zitatoka Urusi lini. Ikaja kusemekana kwamba zile pesa zimekuja, lakini ni taarifa ambazo hazikuweza kupatiwa ukweli moja kwa moja, kwa sababu mpaka leo hatujafahamu kama zilikuja zilienda wapi, na kama hazikuja kwa nini hazikuja, unaona? Kwa maswali yamekuwa mengi sana. Hivi juzi juzi baada ya taarifa zake kusambaa na picha zake katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza kumtafuta wakasema tujue alipo. Kwa dada mmoja anaitwa Adelina Isaac, yeye ni msusi, akaa anatamani amsaidie. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha Christmas, akasema mimi Christmas yangu haitoenda vizuri kama mimi nitafurahi na familia yangu, alafu huyu mzee ambaye tulikuwa tunamuona yupo katika hali hiyo na mpaka leo hafahamiki alipo, hebu ngoja tufuatilie. Kwa akawa anafuatilia wajue inakuaje. Katika ufuatiliaji ikagundulika kwamba Dr. Shika yupo katika stendi moja hapo Dar es Salaam, kama ambavyo taarifa imetufahamisha, analala pale. Kwa hiyo kuna mwandishi akawa amemtafuta, akaenda kufanya naye interview. Baada ya kufanya naye interview wakamuuliza hali yako ikoje? Akasema kiukweli hali yake sio nzuri. Sababu unalala wapi? Akasema mimi nalala popote na kula popote. Analala kwenye makorido ya stendi hivyo. Yaani ni kitu ambacho kio kinaumiza sana. Sasa kama ambavyo unajua afya tena, labda kama anakula vyakula ambavyo sio rasmi, si vizuri, vyakula ambavyo vya kuokota saa nyingine, au labda vyakula ambavyo si vizuri, labda vimemharibu tumbo, yani mfumo wa afya unakuwa hauko vizuri. Kwa hiyo wakazungumza naye. Kwa hiyo wewe unakaa wapi? Sasa mimi nakaa popote. Unakula wapi? Nakula popote. Atakayejitokeza kunisaidia ndo huyo. Ni interview ambayo iliumiza watu wengi sana. Watu wakasema basi tujitokeze kumchangia. Zikawa zimetolewa namba za dada ambaye anaitwa Adelina. Yoyote ambaye ataweza kuguswa aweze kumtafuta Adelina ili aweze kumsaidia Dr. Shika. Kwa hiyo ni siku chache tu zimepita toka baada ya kuripotiwa taarifa zake za kuonekana akiwa yupo sehemu tofauti tofauti ambazo sio nzuri na ameonekana amechoka sana. Sasa leo zinakuja taarifa za kuumwa kwake. Kwa hiyo kiukweli tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ampe siha njema, amponye, aweze kurejea katika hali yake ya awali. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anasema pesa zake zipo na sijui zilichukuliwa na yani ni vitu ambavyo vimekuwa vikisemekana lakini haviko katika mlolongo mzuri ambao mtu unaweza ukautolea taarifa. Sababu ndio maana watu wanasema kwamba au ana matatizo ya akili, unaona? Kwa sababu nakumbuka yule mtu ambaye alikuwa anasemekana kama ndiye alikuwa meneja wake alifanywa interview, akaulizwa, wewe ulimtelekeza Dr. Shika, mbona sasa hivi tunamuona katika majalala au katika mastendi? Akasema kwanza mimi sijaikuwa meneja wake. Yule dada sasa akazungumza, sijaikuwa meneja wake, lakini ni mtu ambaye alinikubali tu kama binti yake, akana ananiambia binti yangu njoo nisaidie, kuna hapa kuna hapa. Kwa kaa anaenda naye sehemu tofauti tofauti. Mwisho wa siku anasema walikuja kama vile wakatofautiana, yeye akashika 50 zake, Dr. Shika akashika 50 zake. Na Dr. Shika alivyoulizwa kuhusu huyo dada, anasema yeye alikuwa anataka kama kumtumia kujinufaisha. Kwa mujibu wa Dr. Shika katika interview ambayo nilitazama, kwamba yeye alikuwa anafikiri kuna sehemu walienda siku moja kwenye maonyesho ya Sabasaba, wanafika anaambiwa kwamba njoo fanya hili tangazo, kama uwezi atafanya fulani. Tena alizungumza akasema njoo fanya tangazo, kama uwezi atafanya Joti. Umeona? Anasema kipindi hata mjui Joti.
Unaona, akauliza pesa iko wapi? Wewe njoo tu ufanye. Kwa hiyo akawa anaona kama vile anatumika pasi na kuwa kupata pesa. Akaulizwa, je, hawa watu wenye matangazo ambao walikuwa wanakutumia? Akasema tena ndio sitaki kuwasikia. Kwa hiyo kumbe hata yale matangazo ambayo alikuwa anafanya hakuweza kubenefit nayo, hakuweza kupata pesa. Ni kama vile alikuwa anapewa pesa ya nauli tu, afu mwisho siku hakuna faida ambayo anaipata. Akaambiwa kwamba labda serikali ikusaidie kurejea kwa wale watu waliofanyia matangazo. Akajitolea, akatolea mfano akasema marehemu Majuto amefanya matangazo mengi sana. Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alijitolea kumsaidia Majuto ili pesa zake zirudi, lakini ifikia wakati Majuto akasema, waziri, naomba tu uache kwa watu ambao wameshanufaika navyo, basi waachie, kwa sababu watu wanakuwa hawawezi kujitolea, walimtumia bure. Unaona ambapo alikuwa anazungumza Dr. Shika katika interview ambayo niliona. Kwa akasema hata mimi sitaki kusumbua serikali eti labda ikafuatilia watu wakati hawajaweza kuona ile thamani yangu kwa kipindi kile ambapo nilifanyia kazi zao waweze kunilipa fadhila. Kwa mwisho wa siku alifanya interview huyo akazungumza vitu vingi sana, lakini taarifa ambayo tuko nayo sasa, amelazwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Nasi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie siha njema, amponye, aweze kurejea katika hali yake awali. Na alizungumza kitu kwamba kwa hapa Tanzania hawezi kusema kama ana ndugu au ana watoto, lakini amezaa Urusi, amezaa Marekani, amezaa na nchi zingine. Kwa hiyo kwa watoto wake, kama mnakuwa hata mnafuatilia hizi YouTube, basi mjitokeze mje mumsaidie mzazi wenu ili aweze kuwa na yeye anapata faraja ya familia. Kwa hiyo tutaendelea kukufahamisha kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa kwamba ametoka hospitali, anapatikana wapi, na kama tutaweza kumpata basi tuende tuzungumze naye pale ambapo atapona. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
E on the beat.
Akiwa meneja wangu, naomba nisijibu chochote. Kwa siku mbili naweza nikalala hata kwenye stendi, hata popote pale ambapo nitajisikia kwamba niko safe. Naishi kwa wadau. Hayo matangazo ni wizi mtupu, wameninyonga, wachukua pesa, wamechukua pesa kubwa, mimi wakanipa hela ya chakula tu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.